Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa niko na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi tunakuletea vema dondoo za magazeti na hasa kwa magazeti ambayo yametufikia studio kwa asubuhi. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, za kwako?
Ndio, umemkaje?
Sijambo.
Hongera sana bwana.
Kwa asante, lakini sijui ya nini.
Hongera kwa hatua hata uliofikia, lakini tuendelee kuomba Mungu timu ya Taifa Star leo ifanye vizuri. Macho ya Watanzania, wanakijiji, watoto wadogo, wazee, viongozi wa serikali, wadau wa mbalimbali, wote wakiombea Taifa Star.
Sema Afrika Mashariki yote kabisa.
Macho yao yakiwa tayari kushuhudia mtanange wa leo kati ya Tanzania na Kenya.
Ndio.
Mechi ya kwanza tulifanya vibaya, tulifungwa goli 2, lakini timu yenyewe ni kubwa, ina uzoefu mkubwa, haiwezi katukatisha tamaa. Goli 2 kama Mheshimiwa Rais alisema, goli 2 tu kwa timu kubwa kama ile yenye uzoefu kwenye viwango vya FIFA ni timu ambayo iko juu sana.
Kabisa. Naamini hata na wenyewe kuna vitu wamejifunza.
Sisi tuko watu wa 100 na kitu huko,
Kuna kitu pia wamejifunza wao wenyewe kama wachezaji.
na sisi vile vile tumejifunza. Na hata mechi ilivyoisha yenyewe, kocha yule wa timu ya Senegal alienda kwenye benchi la Taifa Stars na kuwapa vijana mkono, akasema vijana mmejitahidi. Haikuwa rahisi.
We magoli mangapi nani pale golini yamepachuliwa.
Leo tunatarajia Waarabu wanasema thalatha, thalatha arba, thamania, thalatha arba thamania. Makadirio yetu ndo hayo na tunatamani iwe hivyo.
Kwa ulijua tungeziogelea nyingi sana. Ulijua tungeziogelea nyingi sana.
Siku ile ya Senegal na nani? Nilijua hamsa.
Hamsa. Basi sijui labda binadamu tunatofautiana katika kufikiria. Yaani sikuwaza tungefungwa goli zaidi ya zile mbili.
Kweli?
Kabisa. Japokuwa exactly ile mishemishe yote pale nimeiona, lakini sijui kwa nini mimi napenda kuwa positive sana.
Umeona ile mishi?
Hata kama nimekereka kitu huwa narudi nyuma.
Ndio.
Yeah, na amna kitu ambacho nasema kwamba napendaga kujiambia nafsi yangu kwamba unaweza.
Sawa sawa. Kuna tuna
Hata kama unapambana na jitu refu hivi kama Shebuge.
kweli kujipa matumaini tu. Aishi Manula golikipa mzuri kabisa yule, ana uwezo wa kulikabili lango akikaa anaweza.
Kipa tunaye.
Kipa tunaye Mbwana Samatta, tuna mchezaji mzuri mwenye uzoefu wa nje
Wako kadha wa kadha pale wanacheza nje.
ulimwengu, Msuva.
Kadha wa kadha wa kadha.
Leo wa Kenya leo bwana, watani zetu hawa, ndugu zetu, majirani zetu.
Haki ya Mungu. Lakini tupate football academies za kutosha nafikiri.
Lakini ngoja tuone leo mtanange wale utakavyokuwa. Matumaini yetu ni kwamba tutafanya vizuri, tunatoboa.
Tunatoboa.
Lakini pamoja na yote hayo, umesikia Kenya hivi karibuni palitokea nini? Mbunge yule wa Kenya alitaka Watanzania wapigwe wakamatwe.
AKA Jagwa. Maana ukitaka kutumia majina yenu hayo ya kwenye passport, watu Jagwa msanii amevurunda.
Sasa amejikuta hatiani, lakini ameomba, ametoa maneno mazuri kwamba jamani, ni kauli ya kuomba radhi kwa kweli kwamba jamani, sikuwa na maana ile, sikuwa na maana ile, lakini nawakaribisha wawekezaji, watu wote ambao
Wakati mgumu. Hajaomba radhi. Ipi? Hakuna maana gani? Jamani.
ametoa maelezo pale.
Au kwa sababu tuko mbele ya screen.
Mmoja akatoa maelezo kwamba jamani, kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba jamani, sikuwa na maana ile.
Ndio Twitter ametweet. Alikuwa na maana gani nakuuliza?
Na maana gani sasa? Ile ni kauli ya utu uzima kuomba radhi, na kwa sababu serikali yenyewe imeamua kulichukulia njuga jambo hilo.
Kwani ukitamka tu kwamba naomba radhi, nimeteleza, ilikuwa bahati mbaya, lakini ukatamka tu kwamba naomba radhi. Ni mtu nakatika ulimi, inakuwaje?
Sasa unategemea na tamaduni ambazo unazokuwa nazo.
Hapana.
Kwa watu wengine kuomba radhi, kusema naomba radhi na kwa ngumu, lakini kuna maneno unaweza akatumia ukajua hapa mtu kaomba radhi.
Hapana. Kama umejishusha.
Kwa maneno aliyotumia yule bwana Jagwa, inaonekana amekiri kosa na kwa kweli kidiplomasia, sisi tunasema kidiplomasia, kiongozi yote utakiwa ulete maneno ambayo ni tata, sentensi tata ambazo zinaweza zikaleta taharuki katika jamii na kusababisha mahusiano ambayo sio mazuri.
Hapana jamani. Wewe wasema. Mimi ni conclude kwa kusema kitu.
Ingawa serikali ya Kenya imesimama kidete na kusema huo sio msimamo wa serikali, ni maoni yake binafsi.
Ndio ni maoni yake binafsi.
Na jaribu wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda kwamba alipata mwemko kwa sababu homa ya uchaguzi imeingia Kenya.
Kwa hiyo watu wanajikosha kwa kila namna.
Unajua na kutizama jamani. Alafu nakuuliza ni conclude kwa kitu, tuende kwenye magazeti.
Tugoja maliza afu tuende kwenye magazeti. Conclude afu tu.
Hamna kitu kizuri unaambiwa kama kuchunga ulimi.
Yeah.
Kuna ujumbe watu wengi huwa wanauliza, sema mama alikuhusia nini?
Ulimi.
Tuendelee.
Tuendelee magazeti. Huyo ndo Sofia Kilumanga akiwa na maneno hayo ya busara asubuhi. Na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Majira na gazeti la Uhuru ukweli daima.
Nami mkononi na gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo na gazeti Mwanaspoti.
Karibu katika mapitio ya magazeti, hebu tuanze.
So anze na wewe leo jamani.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, pendekezo TFDA mguu ndani mguu nje, na huenda ikafutwa, lakini tusubiri mapendekezo hayo. Treni kubwa kubeba malori 500 rasmi, wajumbe neki wa kunwa utekelezaji wa miradi mikubwa. JPM aongoza kikao kamati kuu, maazimio yake hadharani leo. Anayedaiwa daktari feki anaswa, atuhumiwa kutapeli. Mbwa aokoa madini ya bilioni 5 yasitoroshwe. Michezo, gazeti hili la Uhuru ukweli daima, hesabu za ipaisha star namna hii, Amunike alonga Samata wanyama kazi ipo leo. Shahidi aeleza matumizi ya dola za Simba. Mayanja ataja kilichomrudisha ligi kuu bara. Hilo ni gazeti la Uhuru ukweli daima, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho ni michezo, muonekano wake ni huu hapa.
Naam, gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu umeandika mbunge Kenya mbaroni kwa kuwachokonoa Watanzania. Ni msanii Jagwa aliyetoa kauli ya kutaka wafanyabiashara Tanzania na Uganda wafukuzwe. Habari hii iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na Dar es Salaam kutumia maji ya bahari ya Hindi. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Waziri wa fedha apewa dhamana kuwatambua wafanyabiashara, ukurasa wa 2. Na ukurasa wa 5 umeandika Tanzania imeingia katika rekodi ya vita ya dawa za kulevya na mtu mmoja pekee afunguliwa huduma ya intaneti Sudan, ukurasa wa 27. Treni ya mizigo Dar es Salaam Kilimanjaro kuanza mwezi ujao, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Na TANESCO kufunga luku taasisi za serikali, ukurasa wa 5. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi nasema Harambee Stars, Taifa Stars patachimbika. Rekodi ya mechi 10 Taifa Stars, Harambee Stars, pressure tupu. Mabao yaliyofungwa na safu ya ushambuliaji ya Taifa Stars ni 11 sawa na yaliyofungwa na wale wa Harambee Stars. Taifa Stars, Harambee Stars. Na kocha ahidi Nyota Stars kupigana mpaka kieleweke. Hili ni gazeti la Mwananchi na katika ukurasa wake wa mbele likionekana hivyo. Na huu ni muonekano wa kurasa ya nyuma.
Ni kamati ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi, mbunge wa Kenya aliyetaka Watanzania wapigwe akamatwa. Ni Jagwa ambaye pia ni mwanamuziki, aliwapa wafanyabiashara wa Tanzania Ukanda, Uganda, China saa 24 kuondoka nchini humo, serikali ya kiamruka. Mamlaka ya chakula na dawa kufutwa. Askari JWTZ kizimbani kwa kuomba rushwa ya shilingi 700,000. Mchezo mchafu kukwepa kodi. Mtoto wa miaka 9 atoa ushahidi alivyobakwa. Na ukurasa wa mwisho ni michezo na burudani. Yanga wapeleka mkataba ulimwengu Misri. Yanga wampelekea mkataba ulimwengu Misri. Taifa Star ni kufa au kupona. Mambo hayo. Jelo aanza kumpenda Alex akiwa kwenye ndoa. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho gazeti hili habari za michezo, muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika katika ukurasa wake wa juu, korosho zaibua mvutano bungeni, mbunge ataka zichomwe moto kisa. Ukurasa wa pili una habari hiyo. Lakini waziri Bashungwa acharuka, naibu spika ingilia kati. Daktari Feki akamatwa nyumbani akitibu watu, ukurasa wa pili. Jagwa matatani, kauli za ubaguzi, ukurasa wa 25.
Na bodi ya mikopo nasema yataja tarehe dirisha mikopo 2019-2020, ukurasa wa 3 kongamano la fursa uwekezaji Dodoma, na ukurasa wa 2 twaweza yadai kukwama kwa kukosa kibali NBS. Upinzani wapinga hedhi kuwa chanzo cha mapato, ukurasa wa 3. Na mapambano ya mifuko ya plastiki yameanza, daladala mitaani bado mtihani mkubwa. Ukurasa wa michezo anasema kocha Harambee Stars anasema Manula kikwazo, awataka washambuliaji wake kuongeza umakini leo. Amunike aionya Taifa Stars. Ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. Chama ajifunga Kotei Kaizer Chiefs, Kotei Kaizer Chiefs. Na Maguire sasa zaidi ya vita Man City, Man United, ukurasa wa 30. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe Alhamisi ya leo katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wa michezo, huo ndio mwonekano wake.
Nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili, mbunge aliwatishia Watanzania mbaroni. Ni mbunge Jagua Kenya, polisi wamkamata akiwa bungeni. Alitaka Watanzania wanafanya biashara nchini humo kuondoka ndani ya saa 24. Red Cross yaanza kuwapatia fedha waathirika wa majanga. Shaka Magufuli akiendelea kuungwa mkono nchi nzima itapaa. Magufuli akiendelea kuungwa mkono nchi nzima itapaa. Jalada mauaji mwanaharakati la rejeshwa kwa DPP. Polisi ya waonya waganga wanaozindika wahalifu. Afrika waiomba China kutoa mikopo inayolenga miradi. Wahukumiwa miaka 20 jela kwa meno ya tembo. Umri wa wanawake kuolewa ongezeka. Ukurasa wa mwisho ni michezo huku. Star Kenya do or die leo AFCON. Amunike awapa matumaini wa Tanzania. Chama ajitia kitanzi miaka 2 Simba. Posh awaponda wanawake wenzake. Haya, gazeti hili la Majira, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Majira, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nami nakamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Mwanaspoti, hili likiwa ni gazeti la michezo. Anasema kumekucha Yanga, mastaa wapya wala vichwa 8, mabosi watoa Misri kumalizana na majembe. Na tulieni tunapiga mapema tu hawa Makonda atua kaahidi ushindi, na usajili Simba watikisa CAF, Kotei ndo vile. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unasema vita ya Man City Man United kwa Maguire ni hatari. Maguire ameichezea Leicester City mechi 69 na kuifungia mabao 5. Na pesa ambazo Manchester United na Manchester City zipo tayari kuilipa Leicester City ili kumsajili Harry Maguire ni pauni 65 milioni. Na fedha ambazo Leicester City ililipa Hull City mwaka 2017 ili kumnasa beki huyo aliyetokea Sheffield mwaka 2015 ni pauni milioni 17. Ndombele aenda kuvunja rekodi Tottenham Spurs, ukurasa wa 11 una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina, na muonekano wa gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa juu Alhamisi ya leo uko hivyo, na kurasa ya nyuma hivyo ndivyo likionekana.
Nikamate gazeti la Bingwa unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa ni vigogo Yanga watua Misri, bingwa la NASA, majina ya nyota waliopelekewa mikataba, yumo pacha wa Samatta. Jeuri ya Simba ipo hapa, ni G5 wanaoibeba klabu hiyo. Wakimtaka mchezaji wanampata, wakimkosa akachinje paka. Haya, gazeti hayo, gazeti la Bingwa, mambo hayo. Simba wapoteza mamilioni kwa Kotei. Mourinho wagomea Newcastle United. Taifa Star Kenya kazi ipo AFCON. Ukurasa wa mwisho, Man United wana bisak safi kabisa. Mkongwe Bafana Bafana hatua ya moyoni, hapatoshi vita vya Mane na Mahrez. Senegal ikivaa Algeria AFCON. Pata shika.
Mkongwe huyo Ali au?
Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Bingwa, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Uhuru ukweli daima.
Mimi nilikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo gazeti Mwanaspoti.
Kabla tujaondoka, Jamali, hongera kwa kuwa mmoja waliochaguliwa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Agent.
Walioteuliwa.
Kuna wewe, najua Mhando ananisikia. Kuna Dafrosa rafiki yangu, kuna Faraja Sendegea brother yangu, yani no, exactly, unaona
Na Octavian Galakwila. Watu takriban 6.
Sita mmeongezeka safari, si ndio?
Ani wale wale ni majina tu yamebadilika.
Ameongezeka Dafrosa, ameongezeka, yeah.
Mwaka jana walikuwa 6 na mwaka huu ni 6 kama inavyoonekana.
Na Mhando, si ndio?
Kwa hiyo ni jambo zuri, ni hatua kubwa.
Kwa sababu pale wote kwanza washikaji zangu, wanangu nini, kwa hiyo ninawaelewa sana.
Tuwapigie makofi au sio?
Hongera sana, tuendelee kukaza buti. I hope mwakani tutaongezeka pale.
Tunashukuru. Huo ni uteuzi, lakini mashindano yenyewe si Jumamosi.
Ah, mwana we, mpaka pale umejua umeshashinda.
Hatua ni hatua kubwa, ni hatua kubwa.
Exactly. Umetambulika, unajua kwamba kumbe kuna mtu fulani.
Kazi yako imetambulika.
Yeah, sure, umeona?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, lakini inabidi kwa kweli hata kutambulika huko inabidi ukaze buti ili kuonesha kwamba hukubahatisha kwamba
Ni kukaza buti. Exactly. Ni watu tofauti, unaweza, ni haki yako, ulistahili, ushaona ukupita chochoro bwana, ni wewe mwenyewe Exactly.
kabisa hakika. Wewe mwenyewe unapambana, unatengeneza kazi nzuri zenye mvuto na kuhamasisha jamii.
Kwa mfano kama tukiambua, labda kwa sababu watu wengine hawaoni, kwa mfano kama Mhando amepambana, alikuwa anakuja kule production anajibanza kimya, yani kama so yeye yani ile.
Sio ndio. Kama watu wakuoni ndio hivyo ujue. Kama watu wakuoni, wako watu wengine watathamini kazi yako.
Exactly.
Kwa hiyo usife moyo.
Sasa sisi wengine tunathamini zaidi kwa sababu tunaona mapambano yenu from the scratch. Kuna mwingine anaweza akaona tu Jamali Hashim anafanyaga, lakini anafanyaje fanyaje, sisi ndo tunashuhudia yani kutoka yani hatua ya kwanza.
Afanya nyie ndo mnajua. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Yeah.
Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa nami na mwenzangu Sofia Kilumanga. Hivi sasa ni mruhusu mimi nitarejea hapa katika mchaka mchaka wa mada asubuhi baada ya muda mfupi unaokuja tutakuwa na utakuwa sasa wasawa mada. Kwa nukta hii basi nipate kumeza hata fundo la mate kidogo tu, alafu kisha nitarejea.